Kamishna wa Fedha na Logistic Tanzania Hamad Khamis Hamad ameshiriki zoezi la ufunguaji wa kituo cha polisi cha Mkokotoni mkoa wa Kaskazini A, tukio ambalo limehudhuriwa na Kamishna wa Polisi Zanzibar Awadhi Juma Haji. Kwa upande wake, Kamishna Awadhi amezungumzia matatizo ya kubebeshana kesi ili kukomoana. Kamishna Awadhi amesema hayo wakati aliposhiriki zoezi hilo la ufunguaji wa kituo hicho kipya cha polisi.
Watu wana migogoro ndani ya familia, watu wana chuki zao binafsi. Sasa wanakuja kufungua kesi zingine za kuzuliana ili kukomoana kutokana na matatizo hayo waliokuwa nayo. Nimeelekeza kwa makamanda na wote ambao wanahusika na upelelezi wa kesi hizi, pale inapokuja kubainika kwamba hii kesi imefunguliwa ni ya uongo, nimeagiza hatua kali zichukuliwe dhidi ya huyo aliyekuja kufungua kesi ya uongo, kwamba akamatwe, akae ndani, naye atokee ndani kwenda mahakamani kwa kutoa taarifa za uongo. Na hilo nililisema hata nilipofanya kikao na masheha katika mkoa huu na mikoa yote hii mitano ya Zanzibar, kwamba hatutavumilia wale wote ambao wanabainika kufungua kesi za uongo, hasa haya makosa ya udhalilishaji kwa ajili ya kukomoana, au wale wanaogeuza kesi za udhalilishaji ndio sehemu ya kutaka kujipatia kipato. Lakini sambamba na hilo pia, hata miongoni mwetu tutapobaini kwamba kuna mpelelezi au yeyote anayetaka kuchezea kesi hizo, hatutasita kuchukua hatua za kinidhamu ili kukomesha vitendo vya namna hiyo. Afande mgeni rasmi, leo ni siku ya kukabidhiwa jengo hili la kituo cha polisi Mkokotoni. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali kwa kutambua na kuthamini na hatimaye kuweza kutujengea kituo hiki ambacho leo hii tunakabidhiwa. Askari katika wilaya hii walikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu sana, katika changamoto ngumu sana, kwa kukosa kuwa na kituo chenye kukidhi mahitaji muhimu ya wao kuweza kutekeleza majukumu yao ya kazi.
Wakati tutafurahia makabidhiano na uzinduzi wa jengo jipya la kituo cha polisi Mkokotoni, nitumie nafasi hii kuwakumbusha askari wenzangu kwamba kituo hiki kitumike kama sehemu ya utatuzi wa shida za wananchi wa eneo hili na kwingineko zinazotokana na matendo ya kihalifu na matishio ya uhalifu ambayo ni kero kwa jamii. Kituo hiki kisigeuzwe kuwa sehemu ya kubambika watu kesi. Kwa mfano, mtu anatuhumiwa kwa kesi ya kuiba nazi lakini anabambikwa kesi ya mauaji. Lakini pia kisitumike kama sehemu ya kusuluhisha kesi au kushughulikia kesi za madai. Sote tunatambua kwamba wenye mamlaka ya kutatua kesi ni mahakama. Kazi yetu ni kupeleleza, kuandaa kesi vizuri, kukusanya ushahidi kadri inavyopaswa na kukipelekea chombo chingine cha kutoa maamuzi ya haki. Tunapoingilia mihimili mingine, tunakuwa tunakiuka sheria za nchi na lazima tuheshimu mipaka ya kiutendaji baina ya taasisi na taasisi.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Naitwa Said Hamis.